Okay, so this wonderful song umefanywa kwenye ufunguo A flat, and spelling out the major scale of A flat, we have A flat kama namba 1 major scale, B flat namba 2, C ni namba 3, D flat au C sharp ni namba 4, then we have E flat kama namba 5, F ni namba 6, G ni namba 7, back to A flat yenyewe, si ndio? So let me go quick. So tuangalie kwanza the introduction part and tutaendelea. So the introduction part ilikuwa imeanza na hiyo shouting, sawa. Okay, so what I did, nilifanya to major scale while they were shouting, just randomly. So just the normal fingering ya major scale. So unaweza ukaangalia the fingering ya key zote kwenye major scales, link nimekuwekea hapo juu. So that was the first part. Kuna the solo part ambayo inaanza, then kuna this kind of movement kwenda 6. So that was 4 5 6, ambayo 4 yako ni C sharp kwenye second inversion, then you have your E flat kama namba 5 kwenye second inversion, then again you have your 6 ambayo ni F minor. Sawa, so alafu binafsi nikafanya kufill hiyo gap hapo katikati, kuna hii blues, it's like a lick, si ndio, ambayo iko so, then again pam, pam, pam. So akisharudia mara ya pili, then kuna this kind of thing. So hiyo yote ni 6 7 1 3, sawa, 2 4 to 3, sawa. So haraka haraka, sawa. Alafu wanafanya ambayo ni flat 5 kwenda 4, then they do ambayo inakuwa ni flat 6 kwenda 5, then wanafanya 6 kwenda flat 6, then wanafanya 7 kwenda flat 7, then flat 2 kwenda 1. So then wana hold. Baada ya hapo the piano guy Mr. Sefoni anaanza kufanya progression ya wimbo, sawa. So the progression of the song inaanzia hapo kwenye 1, then inaenda 4, then inaenda 1 over 5, alafu inaenda 5 again, inaanza tena 1, sawa. Ngoja ni play hiyo progression. So simply inajirudia mizunguko miwili, na kwa kuanza kitu cha kuconsider ni matamshi yako, lakini pia swala la inversions, sawa. So unatakiwa tu uzoee hizi triads, the major triad kwenye position tofauti tofauti, sawa. Swala la inversions ya kodi hizi ambazo zinapatikana kwenye diatonic major scale ya A flat, ambayo ni kwenye major scale tuna A flat yenyewe kama moja, B flat minor kama mbili, then we have C minor kama namba 3, then we have C sharp kama namba 4, hii ni namba 5, E flat, F minor namba 6, G diminished namba 7, back to 1. Sasa unatakiwa tuzoee position tofauti. Mfano this is B minor, B flat minor. So uzoee pia position hii, uzoee tena hii ikiwa hapa, si ndio? Tunaongelea inversions, tunaongelea inversions, si ndio? Yeah, is triad. So unapoanza kufanya Sasa ukicombine na ile accent, so unaweza ukaona nafanya A flat at this position, at the same time nahama kwenye this position kuja 5. Sawa. So let me give you something. Kuanzia hapo, sawa, this is A flat, si ndio? Hapa ipo kwenye second inversion, so kuna hiyo melody. Then I have my flat 7 with this, ambayo actually ni kama nimeenda 3, ambayo ni diminished, ni C diminish, sawa. So au so kama unaona hiyo accent, so nimeenda 2 ambayo ni B flat minor. So this is 1 over 5. I have my 1 ambayo ni A flat, lakini iko kwenye first inversion, na hii ni 5. Then 5 yenyewe ambayo ni E flat. Then I can do this, ambayo hiyo ni nini? Hiyo ni C minor kwenda B minor kwenda B flat minor, so kwenda 1. So nimeenda 3 ambayo again hapa nina F minor, sawa, kwenda E minor kwenda E flat minor, sawa, kwa uharaka, alafu naidakia na 3. So ukiangalia this B flat minor kwenda A flat kwenda B flat, so this is B flat diminished sasa, sawa sawa, kwenye 2, so kwenda 1 over 5. So again this is C diminished kwenda 4. So simply kuna vitu kama hivyo. And again, coming back to the song, kuna sehemu wanaenda flat 7th badala ya kuanza kawaida. Okay, the first progression wanaanza kawaida 4, then 5, then hawarudi 1, wanaenda flat 7, sawa, then wanaenda 6, kwa maana kwamba ni 4, wanakuwa na 4 at the right end, then huku wanakuwa na 6, then wanaenda flat 6, sawa, ambayo ni B flat diminish, lakini iko kwenye inversion, sawa, then to 1 over 5, you can go to 2, sawa, then to 5. So flat C, I mean flat 7, 6, flat 6, 1 over 5 to 5, sawa. So kwenye intro pale leader kuna mahali anataka kuanza, they go something of kama off fulani hivi. So akishafanya okay, inaanza piano kufanya hiyo progression, sawa. Alafu baadaye kwenye akiwa anafunga 5 wanapiga tena, alafu wanaingia off, sawa. So that was 1 2 3 kwenda 4, sawa. Again, sawa. Kama umegundua pedal inanisaidia sana kucover. Naweza nikawa kwenye chord moja na kuwa nimehold pedal, sawa, inanisaidia kuwa na ile like feel ya kwamba imejaa. Kunakuwa na Kunakuwa na atmosphere fulani kama imejaa kabla sijaenda kwenye the other chord. So that's one of the technique ambayo natumia. Cha muhimu ni hiyo accent ambayo naifanya, kutamka kutokana na wimbo, sawa. So the other part ambayo walifanya, it's a bridge. Ilikuwa inaanzia flat 7 1 kwenda 2, then wanakuja 4 5 6. So flat 7 1 2 4 5 6, then again 6 7 1, then wanafanya the same melody ambayo tulifanya kwenye intro again. So that was it. Alafu baadaye wanakuja kumaliza sasa na hiyo bridge au melody ya mwisho, wanaishia hapo kwenye C. Sasa you can do a diminish, sawa, this chord, au kwenye hiyo inversion, au kwenye hiyo inversion, au unaweza ukaisupport kwa left hand, sawa. So tunajua tukifanya inversions za diminish tunapata diminish zingine. Link iko hapo, all about diminish, unaweza ukaangalia. So again kwenye hiyo chord kuna this kind of scale ambayo wanaitumia, ambayo unaweza ukaitumia kuimprovise wakiwa wana shout kwenye that chord, ambayo actually it's half and whole diminish relationship kutoka kwenye C. So ni half step, whole step, sawa. By the way, link hapo juu inaonyesha of how this scale is constructed na vile ambavyo unaweza ukaifanya kwenye funguo zote. Unaweza ukaangalia hiyo video nimekuwekea hapo. So that's the scale. So nadhani this is all they did. Yeah, the song is very simple. Kikubwa tu cha kuzingatia ni matamshi yako, hasa unapocheza nyimbo za staili hii ya praise, ya African praise. So God bless you guys. Usisahau kusubscribe this channel. More content is coming and kaa karibu sana na this channel. Every day huwa unaangalia what's going on, cause kutakuwa na new videos karibia every Wednesday and Fridays. And so na hapo katikati tutaona namna gani tunaweza tukatengeneza series ambayo itatusaidia kucover up what is gonna help us kwenye upigaji wetu. So God bless you guys and I'll see you in the coming sessions.